Yo, what up guys? Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Yeah, G kama K kama K. Leo director ako in the house. Director.
Nakuanga kila siku msee. Hiyo ni aje wasee.
Ngasi always in the house.
Yeah, tuko sawa. Leo ndo sisi hao tunataka kuchangamka kiasi kiasi hapa tuone itakuwaje. Tukianza na stori za games.
Yeah. Leo tunaanza na ka sports hapa.
Yeah, yeah.
Na leo ndio ile siku Kenya wanacheza.
Yep.
Kasarani at 3.
Yeah, hizo games za CHAN, eh?
Chan.
Yeah, CHAN ni African Nation Championships. Yeah, tukicheki hizi ni games tu ziko reserved for the domestic players.
Yep. Yeah, local domestic players.
Tucheki kama Kenya mse kama Olunga atacheza sababu ya anacheza outside the country, so yeah, so wenye wako mtaa mtokee msupport maboys.
Hadi anacheza nje.
Kuna vile pia tunaweza taka wachukue hii kitu, sio?
Chukua hii kitu bana.
Yeah, nimecheck hiyo pool yao, wako pool A na ni kali.
Aha. Ni kali.
Yeah, ni kali ukicheck timu wako nazo hapo, kuna Angola, kuna Morocco, DRC, so lazima wajitahidi.
Lakini since ma players wa nje wayuko, I think itakuwa iko sawa.
Yeah. Yeah, iko sawa, iko sawa, wacha tuone.
Kwa
Hope,
tucheki vile itaenda hii na hope ya hizi motivation iko.
yeah, watachukua. Na pia motivation iko juu. Kuna vile tunacheki Ruto aliwatembelea na akapromise if they win the tournament atawapatia ngapi?
By the way, hapo hivyo akaambia wakishinda for any win kila mtu mita.
Yeah, any win, kila mtu mita.
Any win kila mtu mita.
Okay,
Draw kila msee 500.
alright.
Alafu wakishinda yote kuna 600 million.
Wakishinda tournament
Tournament yote kuna 600 million.
kuna 600 million on top of three, what the total price?
On top of $3.5 million.
$3.5 million. Hiyo ni total price ya whoever will win the championship. So yeah.
Hiyo ndio hiyo channel napeana.
So on top of hiyo 600 ya Kasongo, kuna vile Sonko alijitokezea akasema anaekelea ngapi?
Nawapiga 400 tena juu.
400 ikuwe 1 billion.
Hiyo ni 1 billion.
Yeah, ni motivation ya iko sawa tu, wacha tuone.
Mtu wangu 1 billion ni hiyo hata ukisikia ati kwa defense pale tunapitwa, pita na huo msee. Hii ni 1 billion inanitoka.
Goalkeeper ni mgani? I hope goalkeeper hata risk, si ule jamaa wa match fixing.
I hope goalkeeper si ule jamaa kia nani. Goalkeeper ni nani? I hope tutacheki.
Yeah, tutakuwa tunachambua chambua squad tuone kina nani wanagusa hapo.
Kibla itaenda.
So
So all the best to our guys hapo.
yeah manze.
Mzee Joe, na niko sure utajaza study. Lazima tukue hapo Joe tukishangilia. Hata kama wamesema kuna staff hatufai kuingia nazo. By the way, hata vuvuzela, sijui nini, drums, wamechorea wamesema haziwezi ingia.
Yeah. Yeah.
Lakini niko sure sasa pia wakiwa na ngoma pia ipige vile inafaa, morali itakuwa lazima.
Itakuwa juu eh?
Lazima tuwachangamke hapo. So at 3 make sure umeingia study jo.
Hapo sawa. 3 ndio kick off, so before 3 wasee wakuwe wameingia. Yeah, morale ikuwe juu.
Wameingia hapo hivyo. But then Kenya leo kuna games mbili.
Yeah, kuna Kenya versus DRC at 3 pale Kasa, then kuna 6 itakuwa kati ya Morocco na Togo.
Kuna hii ya 3 na ya 6. Morocco na Togo.
Yeah, pale Nyayo Stadium 6.
So na hope any of the stadiums stima zitazima.
Yeah. Yeah.
Zikizima tena kama anani wakitrain.
Yeah.
Togo wakitrain zikahepa.
Ilikuwa Togo ama ilikuwa
Togo ama Angola.
Angola? I think Angola, yeah. Wakitrain stima zilizima pale Kasa.
Juu zikahepa jo wanaweza tulaumu mbaya. Hata ni bahati ati sisi wako wanapatana na sisi kwanza stima zikihepa.
Yeah, wangesema hiyo ni Kenya, hiyo ni Kenya imewafanya mbaya.
Wangesema hiyo ni Kenya. Wangesema sisi tunawafanya mbaya wasipige training.
Yeah.
So anyway, acha maboys wapige bola hapo. All the best. Hii kitu iko mtaa, so tunafaa kupiga watu.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Iko nini? So acha tuone vile itaishia. Nacheki pia nani ndio nini ambassador.
Yeah, Deno.
Deno ndio ambassador hapo.
Deno ni Dennis Oliech, huyo wale wamjui ni jamaa amepigania sana history ya football Kenya. Legend striker hatari pale. Yeah, aliwahi chezea Harambee Stars na alikuwa jamaa tu ako sawa.
Mbaya.
Yeah, kama mnamfollow kuna time ashapiga story yake vile Qatar walijaribu walimu approach actually Several attempts walikuwa wanataka change nationality, alikuwa anachezea Qatar, but akakataa jo.
But ni Hiyo ni national team sasa.
Yeah,
Kadai my country needs me.
my country bana, yeah, loyalty hali ya juu sana.
By the hapa deno, Very important.
Patriotism, eh? Yeah, so yeah, at least it's good for him. Cha tuone.
Na back then alikuwa niye captain, ha?
Yeah, alikuwa captain wa Harambee Stars.
Huyu boy alikuwa perform.
Yeah.
Oliech, hiyo jina kubwa.
Yeah.
So acha tucheki vile utaenda. Na games za kwanza jana ilikuwa
Yeah, tukicheki game ya kwanza jana ilikuwa kati ya TZ na Burkina Faso.
Burkina Faso.
Opening ceremony pia ilifanyika pale TZ. Eh?
By the way, na stadium.
Yeah, Benjamin Mkapa Stadium. Yeah, na ilikuwa fiti lakini closing ndo itakuwa hatari.
Lazima tu kumalo, tukimalo.
Cause itakuwa Nyayo, itakuwa Kasa, eh? Itakuwa Kasarani, Kenya, so Wakadinali hapo.
Kasa, Lazima tuimalo. Lazima. Performance hapo sisi tunataka Kardinali.
Performance itakuwa hapo fiti sana.
Na tuifunge tuimalo.
So game ya kwanza tukicheki ilitoka 2-0. Tanzania waliweza kupiga Burkina Faso 2 goals, yeah.
Burkina Faso. Hapo walijitolea jo manze, manze inafaa jo.
Walijitolea, walijikaza. Kuna vile naona due to the fact that our maplayer wanacheza nje wako, the games zitakuwa so difficult kupredict, eh?
Yeah. By the way, jati atu expect Olunga nini pale tunataka kuona.
Cause sahi yeah. Sikuwa actually ya TZ nilikuwa na expect watapigwa, cause ukiangalia hata head to head na Burkina Faso, TZ wameishi kupigwa, so yeah.
Haya. Wakaamua jana wasichome. Jumanzi tu ndio game ya kwanza ni yetu.
Wasichome, yeah. Maybe wase wanawapiga wanacheza nje, unacheki hawakuwa.
But hiyo ni kitu ingine.
Na ukicheki TZ, most of the players wanacheza tu hizo domestic league. Yeah, so hakuna wase wako nje.
Ah, mzee
So wao ni kama wako tu full house.
kwa tu full house.
Exactly.
Acha tuone vile yetu itaenda. Hapo 3 lazima jo tukuion mbaya. Kwanza president na yeye ulicheki kipiga advert yake safi hapo. But hope alimkanja, siku amepiga bure.
Yeah.
Akasema leta mbogi. So tokee.
Itabogi ikam.
So I think alisema KBC watakuwa na stream.
Ah.
Yeah, KBC itakuwa na stream live. So
Yeah, kwa wale hawezi fika kuingia, ya watu wako ushago ushago hivyo, yeah.
ina stream live unacheki kwa mtaa. So, tutawa support bana.
Wacha tuone itakuwaje.
So I hope itaenda fiti. Ah, hiyo tumewekelea mbaya.
Hapo sawa.
Alafu tunajua nini? Kuna dem fulani sijui anaitwa nani, Wanjiru.
Yeah, huyu amekuwa coach. Hiyo itakuwa ina come later on during the year.
Huyo
Josephine Wanjiru atakuwa official match official wa FIFA Under 17 Women World Cup. Yeah, hiyo itakuwa ina take place pale Morocco later on during the year.
so atakuwa kwa hiyo yes.
November. November is a few months ahead. Eh?
Yeah. So amechaguliwa kama official hapo.
Yeah, so yeah.
But then nilicheki nani?
Yeah.
Morocco ni Morocco hii 2030 2030 ama 2036 World Cup inahostiwa na country pia tatu: Morocco, Spain na Portugal.
Yeah. Morocco itakuwa among them.
Manze, Morocco wameangusha stadi moja.
But they ukicheki kwa map, eh? Morocco, kutoka Morocco kuingia Spain tu unaweza ingia na boat. Yeah, like, uko hapa na unaona Spain tu pale, yeah.
Ah, aha. So unacheki ni ile ng'ambo ingine.
Uko tu unaingia na kamota boat unavuka tu.
Ah, so by then nashuku hata wametupigia nini moja moto hapo, wanafaa kibridge.
Eh, bridge. Yeah, inaweza.
Ndio. Pia tukidai kuenda hizo masaidi tunasema acha nifike Morocco.
Yeah, inakuwa tu rahisi. Eh.
So yeah, acha tuone pia vile itakuwa. Hapo hivyo maboys jo. Mkae ngumu. Hiyo 1 billion isiwatoke hivyo.
Bana.
Isiwatoke hivyo. Watu wamejitolea motivation.
Hiyo hata akishapigwa tax na kila kitu. Hii, by the way, pesa iko na tax.
Ah, hiyo ina tax. Hii wenyewe washalipia tax.
Haina tax, eh? Haina tax. Eh, juu imetoka kwa mwenye kuchukua tax kwa Zakayo.
Sema hii ni tax yetu wanaturudishia.
Eh, so hiyo ni pesa inaweza kutoka kwa block.
So mostly hata pale venye hatupendi vile ana spend, hii kuna vile hii tumefunga macho.
Eh.
Hii ni ile yenye msee husema ah, sawa.
Yeah, exactly. Eh, eh.
Hii pia maboys jambo na wajimotivate hapo hivyo.
Kabisa.
Wapige ball, cheki vile itaenda. Na rumors have it ati gava walibuy tiko. Juu kuna ma politician kadhaa walitokea wakasema wana tickets. Unaona chiko wako nazo, wanasema tu wanapeana. But unachikia wasee mostly wamekuwa wakishukiwa juu ya magoons. So walikuwa wanauliza how safe Stadi zitakuwa if watu wanapewa ticket bure.
Yeah.
Unacheki? Na hivi mngeacha tu buy ticket, tungezibuy almost zote. But mbona mbuy tickets mpeane bure na mnapeana tu randomly? Unacheki?
Yeah, the fact that hizi ni games, sidhani kama zinafaa kuwa politicized, unacheki.
Na kuna wale fans wa ball.
Yeah, so mafans wafuta, kama we ni fan, mbona uende kuzua, unacheki? So sportsmanship behavior ni important kwa kesi kama hii, na sioni haja ya kufanya hii kitu ikuwe kama political.
By the Yeah.
Hizi ni games bana.
Hizi ni games bana. Hizi hata saizi hata hatuvurugi, saizi tuko vizuri.
So kama ni mnapatia wasee ticket ikuwe ni endeni mkajibambe, si ati endeni mvuruge.
Yeah, yani mjibambe. Si hatuanze tena kuchagua mwenye unapea. Ah, ati huyu huyu hatukujui tunapea huyu.
Exactly. Pia umecheki op security pia measures zenye zimewekwa in place zitakuwa followed, cause kuna vitu mob sana wame restrict,
Niendeni mjibambe. Kuingia.
yeah, wase wasipeleke stadi, wasiingie nazo, yeah, weapons, bottles, yeah, even pets, eh.
Yeah. Yeah, hata pets unashangaa nakuja na ball.
Drugs pia kuna vile pia nimeona wamesema story ya drugs, of which mi nikamna weed yangu nimesunda kwa poke, nani ataiona, unacheki, kama kwa socks, but yeah, tuna call out wase waende tu hapo wabie fiti, weende uenjoy game 90 minutes zako safi, ikisha ingia mtaa, ingia loko, vuruga huko,
Hakuna kuchomea huko. Hakuna msate check. Ama kwa socks. Lazima inasundwa hapo. Yeah, see. To support. I think maybe tuenda mtaa hapo celebrate vile itaenda, tukingoja next one tuone vile itakuwa.
exactly, yeah.
Kuna ma international transfers hapa na pale.
International transfers market iko slow. I think tumecheck check story ya Son. Son ni South Korean player, amekuwa akichezea Tottenham for the last 10 years na yeah, ni boy yako sawa, naweza sema ni legend. Tukiangalia amecheza over 333 games hapo, amepiga bao kama 127 na maassist kama 71.
Shit. We.
Trophy ameshinda trophy, yeah, last yeah, Europa walicheza finali na Manu, akapiga Manu, so I think that's his only trophy kwa hiyo spell ya 10 years na Tottenham.
Sio ni msako mafabie. Ah. Ah, okay.
Yeah, so kuna vile anajitoa, atakuwa anajoin Los Angeles, hiyo ni ya America, atakuwa anacheza, hii inaitwa Major Soccer League, eh?
Yeah, LA nini?
Yeah, hiyo ligi ya kina Messi wanacheza.
Major Soccer League. Ile LA Legacy.
Yeah. Kuna Galaxy na kuna Los Angeles.
Galaxy. Ah, okay. So na join Los Angeles.
Yeah, kuna pia Galaxy. Yeah, so sana atakuwa anachezea Los Angeles Football Club.
Okay.
Yeah.
So hizi zingine bado kuna vile zina run slow slow. But pia nilikuwa nimecheki nani aitangoaje?
Yeah, zingine.
Ule boy wa Newcastle.
Oh yeah.
Nacheki haikuingiana.
Ah, by the way, important. Liverpool waliekelea bid ya kwanza ikakataliwa 120 million
Shit dollars.
dollars ama ni pounds, eh? Ni UK, so ana deal na pounds, so ikakuwa rejected. So wacha tuone kama atarudi na another one, cause ule boy ni hatari.
Ah. Naona mdai mbaya.
Tukishamchukua itakuwa tu league, tutakuwa tunachezea formality. Tunaenda tu kupea, yeah, tunapewa hiyo, tunachukua.
Hii mko like tushaichukua hii. Shit. But then cheki vile
So wacha tuone vile kutaenda.
Liverpool inadai huo boy.
Kuna pia Manu na Newcastle, kuna pia vile wanang'ang'ania msee mmoja, confirm jina, anachezea Leipzig. Leipzig ni ya Germany, inacheza Bundesliga. So kuna vile Newcastle anataka kuhijack hiyo transfer ya huyu jamaa cause Manu wanaenda slow.
So wanadai wakuja wamalize hii deal.
Yeah, so tutakuwa tuna confirm within the coming days ataenda wapi, unacheki. Yeah, so
Ndio tutaweka huyo nani hapo tukicheki tutatacha hapo.
yeah.
So wacha tucheki vile hizo matransfer zitaenda, alafu tutawa keep updated. Yeah, so see you on the next one.
Kabisa.
Inside.